Hili ni jarida la wikendi. Popote ulipo kote duniani, asante kwa kuchagua kutazama jarida la wikendi kwa uchambuzi wa kina kuhusu habari kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV kote nchini Kenya na Azam TV kote nchini Tanzania. Mimi ni Kennes Bwire nikiwa hapa Washington DC, Marekani.
Azam TV Tanzania, nami ni Ivone Kamuntu. Leo hii tunaangazia kuharakishwa kuondoshwa kwa makundi ya majeshi ya kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Felix Tshisekedi akiamini pamoja na makundi hayo ya majeshi kukaa kwa miaka 25 yameshindwa kuleta amani kwa raia wake na taifa lake.
Na mimi ni Jamila Mohammed nikiwa Citizen TV nchini Kenya. Rais wa DRC Felix Tshisekedi katika kongamano la Umoja wa Mataifa alitaka wanajeshi wa kudumisha amani wa MONUSCO waondoke nchini humo baada ya miaka 25. Rais Tshisekedi akisema muda umewadia taifa hilo kujisimamia lenyewe. Kumekuwa na hisia mseto kuhusu swala hilo, huku DRC ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mnamo Disemba mwaka huu. Tupate maelezo zaidi katika taarifa ifuatayo.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anataka wanajeshi 17,000 wa Umoja wa Mataifa MONUSCO walioko mashariki mwa DRC kuondoka, akidai kwamba wameshindwa kuleta amani mashariki mwa nchi hiyo. Shinikizo la serikali ya Tshisekedi linajiri wakati DRC inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwezi Disemba mwaka huu. Haya yanatokea baada ya maandamano ya kuwataka wanajeshi wa MONUSCO kuondoka DRC ambayo ilipelekea vifo vya watu 56 na 77 kujeruhiwa mwishoni mwa mwezi Agosti. Idadi hiyo ni kulingana na nyaraka za mahakama. Kuna zaidi ya makundi ya waasi 100 mashariki mwa DRC na wanajeshi wa MONUSCO wamekuwa wakilinda amani sehemu hiyo kwa muda wa miaka 24 sasa.
L'accélération du retrait de la MONUSCO devient une nécessité impérieuse pour apaiser les tensions entre cette dernière et nos concitoyens.
Kuharakisha kuondoa kikosi cha MONUSCO kunakuwa jambo la lazima na haraka ili kupunguza mvutano kati ya MONUSCO na raia wetu.
Il est temps pour mon pays d'explorer de nouveaux mécanismes de collaboration stratégique avec les Nations Unies, davantage en phase avec nos réalités actuelles.
Kwa nafasi yangu niliagizia serikali ya jamhuri kuanza majadiliano pamoja na maafisa wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuiondoa MONUSCO kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusogeza mbele utaratibu huu kutoka Disemba 2024 hadi Disemba 2023.
C'est pourquoi, en ma qualité de garant constitutionnel de l'intégrité territoriale, de la souveraineté et de l'indépendance de mon pays, de la bonne tenue de notre nation ainsi que du bien-être de mes concitoyens.
Haya yanajiri wakati kuna mvutano kati ya DRC na Rwanda inayoshutumiwa kuiunga mkono kundi la waasi wa M23, huku Rwanda ikishutumu DRC kwa kuliunga mkono kundi la waasi wa FDLR.
Ati serikali ya Felix Tshisekedi ikitangaza kwamba jeshi lake lina uwezo wa kujilinda, kundi nalo la waasi wa M23 limesema lipo tayari kulinda raia wa DRC katika sehemu zilizo chini ya udhibiti wake. Lawrence Kanyauka ni msemaji wa waasi wa M23.
Sie tulisema Bwana Tshisekedi anapenda vita, asipende amani. Tunalomba tufanye dialogue lamuna ba head of state balisemaka kule Bujumbura on the 4th February 2023. Njo tuko nasema tunakamata community, international community na national community as a witness, tunakamata bakongomani yote as a witness kuona biene Bwana Tshisekedi iko nafanizia Kongo, iko na cha moto ku Kongo, asipende amani.
DRC imeongeza bajeti yake ya ulinzi kwa asilimia 300 hadi dola bilioni 1. Marufuku ya kununua silaha iliyokuwa imewekwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya DRC iliondolewa mwaka huu. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa, DRC.
Ni ripoti kutoka Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inayoelezea kwa ufupi mgogoro wa DRC. Je, DRC imefikia hatua ya kujisimamia yenyewe kiusalama? Ndilo swala ambalo tunauliza hii leo. Kuchambua hili kwenye kipindi hiki tunaye Thabit Mlangi, mchambuzi wa masuala ya kimkakati na mashambulizi, akiwa katika studio za Azam TV Tanzania. Katika studio za Citizen TV nchini Kenya tunaye Dr. Edgar Githua, mhadhiri wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha USIU IU Nairobi, Kenya. Na kwenye Skype kutoka Vancouver, Canada, tunaye Jason Stearns kutoka shirika la utafiti kuhusu DRC, Congo Crisis Group. Nianze na wewe Stearns, umefanya utafiti sana kuhusu DRC, umeandika makala na ripoti kadhaa kuhusu vita vya Kongo. Katika mojawapo ya vitabu ulivyoandika kuhusu Kongo, umetaja vita vya Kongo kuwa vita vikubwa zaidi kuwahi kuonekana Afrika na kusema ni sawa na kucheza na majitu au mizimwi. Tshisekedi na raia wa DRC wanataka wanajeshi wa MONUSCO waondoke. Muda umefika sasa wa DRC kujisimamia kiusalama ama hizi ni siasa za ndani?
Sifikiri kama ni wakati wa kujisimamia wenyewe. Ni shida ya Kongo ni kwamba serikali yao ama haswa jeshi yao ni bado ni dhaifu sana. MONUSCO wana shida nyingi sana na haipendwi sana, hilo ni kweli, na waraia wengi wa Kongo wana haki kukosoa MONUSCO. Misheni haifanye mengi kurudisha amani leo, ijapo wana bajeti ya zaidi ya dolari bilioni 1. Hiyo ni kweli, lakini pia inaonekana kama jeshi ya Kongo pia ina shida kudhibiti eneo hizi za mashariki mwa demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo nafikiri shida ni MONUSCO ikiondoka itabidi kuwa na mpito, makabiliano ya majukumu ya MONUSCO na kwa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa ama kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo yenyewe sifikiri kama bado jeshi la Kongo ina uwezo, kwa sababu si shida sio M23 tu. Watu wanasema mengi kuhusu M23, kundi la waasi kubwa sana kati ya mashariki mwa Kongo, lakini kuna zaidi ya waasi 100 na kuna watu ambao wamekimbia nyumbani kwao milioni 6. Kwa hiyo shida bado ni kubwa sana, na bado sijafikiri kama jeshi la Kongo yenyewe inaweza kudhibiti eneo hiyo. Shida kubwa kubwa zaidi ni kwamba hakuna mchakato wa amani. So kwa hiyo shida ni ya kisiasa zaidi ya kijeshi nafikiri.
Thabit Mlangi, ukiwa Azam TV, wanaotaka kusaidia DRC wanaweza kufanya hivyo wakiwa nje ya nchi ama lazima wawepo ndani ya DRC?
Kimsingi hauwezi ukasaidia DRC ukiwa nje ya DRC kwa sababu na kitaalam DRC ni taifa ambalo tunasema limeanguka, kwa maana kwamba halina uwezo wa kulinda mipaka yake. Tumeshuhudia maeneo ya mashariki mwa DRC vikundi vya waasi vikiwa vinaingia, lakini pia sifa nyingine ya taifa lililoanguka ni kwamba haliwezi kutumia jeshi lake. Tumeshuhudia mara kadhaa jeshi la DRC linashindwa hata kupambana na waasi, lakini pia DRC haina uwezo wa kufikisha huduma za chini kwa watu wake za kijamii, kwa sababu usalama unafanya watu wasilime, wasisome, wasipate afya nzuri. Sasa njia pekee ya kuisaidia DRC ni kwa wale wenye nia ya dhati kuwepo ndani. Ndio maana mimi ukiniambia kwamba MONUSCO kuondoka DRC ni maamuzi sahihi, nitasema hapana, kwa sababu inafunua ukweli wa kukosa maarifa ya kuziendesha nchi za kidemokrasia, kwa sababu katika nchi za kidemokrasia hauwezi ukakwepa mitanziko, hizi paradoxes. Kuna kipindi watu wanatamani sana kuona yale wanayoyataka wao yanafikiwa, lakini serikali kazi yake ni kuongoza.
Sasa Thabiti, hapo hapo nikati kidogo, si tu MONUSCO wanaondoka, hata vikundi vya Afrika Mashariki na vyenyewe pia vinakimbia.
Yes.
Ndo kusemaje sasa kwa ufupi tu?
Ndio narudi pale pale kwamba MONUSCO ndani yake kulikuwa kuna zile vikundi vya ulinzi vya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, navyo pia vinaondoka. Kwa hiyo ni matokeo ya ule mtanziko, paradox. Watu walisema kwamba tuitaki MONUSCO kwa sababu waliona hakuna nafuu kwa maisha yao, lakini ukweli kuondoka kwa MONUSCO kutaleta madhara makubwa pia.
Sawa.
Kwa hiyo kile wanachokikataa ndicho ambacho kinapaswa kiwe sababu ya kufikiria mara mbili.
Sawa. Dr. Githua, sasa kama hivi ambavyo anasema Kilangi, ndio mambo ambayo yataendelea, na tunajua kwamba DRC na Rwanda mambo nayo si mazuri kidiplomasia. Kama makundi ya majeshi ya MONUSCO yataondoka, makundi ya majeshi ya Afrika Mashariki yataondoka, unadhani kuna nafasi kati ya watu hawa wawili kuketi chini na kuleta diplomasia?
Kwa maoni yangu, MONUSCO wakiondoka kule DRC, kitu cha kwanza ambacho kitatokezea ni kuwa makundi haya mahalifu ambayo yamekuwa kidogo yanaogopa MONUSCO Yatapata nguvu na wataanza kuibuka tena, na wakiibuka tena watahatarisha usalama wa Rwanda. Kwa hivyo, na sio Rwanda peke yake, wacha hata niingishe Burundi pale na Uganda, wataona kuwa mipaka yao sasa iko kwenye hatari na majeshi yao utakuta wameanza kufanya mikakati ya majeshi yao kwanza kulinda mipaka yao zaidi, na pale pale tutapata ile shida ya kwanza ambayo DRC waliweza kusema Uganda na Rwanda wanaingililia sehemu zao. Kwa hivyo shida kubwa ya MONUSCO kutoka pale pasipo mikakati mzuri ni kuwa Rwanda na DRC kidiplomasia uhusiano wao utazoroteka, kwa maana itakuwa mara nyingi DRC wanashinda wakisema oh, Rwanda wametuma majeshi yao, na Rwanda wakiulizwa wanasema kuna wahalifu wanatoka upande wa DRC ambao majeshi ya DRC hawawezi kukabiliana nao, ndio wanakuja kutuletea shida, na kama nchi lazima wajilinde. Kwa hivyo diplomasia itazoroteka kati ya hizo nchi mbili, kwa maoni yangu.
Na ukiangalia mapigano haya, Daktari Githua, ambayo yamedumu kwa zaidi ya miaka 25, yamesababisha maafa makubwa.
Ndio, ndio,
Mamilioni ya watu wamepoteza makao, wameathirika. Kuna wale ambao wanafaidika na hali hii inayoshuhudiwa kwa sababu ya kuwepo kwa hayo madini ya thamani kubwa sana katika taifa hilo.
karibu kabisa,
Je, hatua hii ya kujisimamia wenyewe ambayo DRC inataka sasa inaweza kuokoa hali haswa hawa watu ambao wanateseka?
ndio. Shida kubwa ya DRC, asante kwa swali lako. Shida kubwa ya DRC ni kuwa haya madini kufikia sasa serikali ya DRC haijaonyesha kumakinika kwa kujaribu kuangalia haya madini na kuyatumia kusaidia wananchi wa Kongo. Shida kubwa ambayo DRC inapata na haya madini ni kuwa mataifa ya nje ndio yanakuja yanamiliki ile rasilimali, inatumia zile, inachukua yale madini, inaingisha ndege. Hata kuna wakati nilikuwa nasoma report kuwa katika misitu kule ndani unakuta kuna ndege zinatoka nchi za nje ambao wanaingia kule wanachukua yale madini, hakuna hata customs, hakuna mtu wa kuangalia ambacho kimechukuliwa. Alafu unakuta viongozi wachache kule ndani ya ile nchi ndio wanatajirika.
No.
Umati mkubwa wa Kongo wanaishi katika hali duni, katika hali ambayo ya umaskini, umaskini mkubwa. Kwa hivyo wanazidi kughadhabika kuona wananchi ambayo wamemteua rais, wana serikali yao, lakini haiwasaidii kuchimba haya madini kuwasaidia maisha yao. Kwa hivyo ninaona bado kutazidi kuwa na shida kubwa, na haswa ya makundi mengine halifu yakiibuka yataenda kuteka nyara hizi sehemu ili waweze kujitajirisha wenyewe, na si hata raia wa DRC wenyewe watafaidika. Kwa hivyo bado kutazidi kuwa na humanitarian crisis kubwa, na watu watazidi kuishi katika, kwa maoni yangu, na watu watazidi kuishi katika umaskini mkubwa. Hiyo ndio shida kubwa itakayotokezea kule.
Ivona na Kenneth, hilo ni swala la kusikitisha iwapo itakuwa wananchi wataendelea kuhangaika kwa sababu ya utajiri uliopo, lakini sio wao wanafaidika, ni wengine ambao wanafaidika na utajiri huo. Ivona.
Haswa Jamila, kama ambavyo unaeleza ni kwamba sasa yawezekana pasi kujua malengo hasa ya Rais Felix Tshisekedi, pengine ana mpango mbadala wa kuona namna ambavyo ataweza kuimarisha majeshi yake. Hilo ni jambo la kukaa na kusubiria kuona mipango aliyonayo mbele. Kenneth.
Unajua hata ndani ya DRC wenyewe kama kuna matatizo haya, lakini hata raia wa DRC wengine wapo Rwanda, japo Rwanda inashutumiwa, wengine wako Burundi, wengine wapo Kenya, wengine wapo Tanzania, yani wamekimbilia popote pale ambapo wanaweza wakaishi kwa sababu kwao hakukaliki. Lakini wachambuzi wetu watatuambia kama kunalo jawabu hapo mbeleni. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi. Tunaangazia usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hatari iliyopo endapo wanajeshi wa MONUSCO na wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wataondoka nchini humo wanavyotaka viongozi wa DRC. Wageni wetu ni Thabit Mlangi akiwa Tanzania, Dr. Edgar Githua akiwa Nairobi na Jason Stearns akiwa Canada. Nahodha ni Jamila Mohammed akiwa studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, Ivona Kamuntu katika studio za Azam TV Tanzania. Mimi ni Kennes Bwire nikiwa hapa VOA Washington DC. Tutarejea baada ya muda mfupi. Unatazama jarida la wikendi katika studio za Citizen TV nchini Kenya. Ni nahodha wako Jamila Mohammed. Katika studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania ni Ivona Kamuntu. Kutoka Washington DC hapa Marekani, studio za Sauti ya Amerika, mimi ni Kennes Bwire. Wageni wetu ni Thabit Mlangi, Dr. Edgar Githua na Jason Scott Stearns. Jamila Mohammed ana maelezo kuhusu mgogoro huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kenneth, mgogoro huu ambao machafuko nchini Rwanda mwaka 1994 ilisababisha mamilioni ya raia wa nchi hiyo kuingia Zaire. Mwaka 1996 mapigano yaliibuka kati ya wapiganaji waliokuwa wakimuunga mkono Laurent Kabila na jeshi la aliyekuwa Rais Mobutu Sese Seko. Mwaka mmoja baadaye majeshi ya Kabila yaliuteka mji mkuu Kinshasa na kubadilisha jina la taifa hilo kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka 1998 waasi walianzisha mapigano dhidi ya serikali ya Kabila katika maeneo ya Kivu na muda mfupi baadaye wakachukua maeneo mengi nchini humo. Mapigano ya kichacha. Umoja wa Mataifa uliingilia mwaka 1999 na kuunda kikosi cha MONUC cha kudumisha amani. Hata hivyo, baada ya uchaguzi wa mwaka 2006 na kuundwa kwa serikali ya Rais Joseph Kabila, Umoja wa Mataifa ulipendekeza kubadilishwa kwa MONUC kuwa MONUSCO kufuatia awamu mpya iliyokuwa ikishuhudiwa nchini DRC. MONUSCO ikiongezewa majukumu ya kuingilia usalama wa wananchi, kutetea haki zao na kusaidia serikali kudumisha amani. Na Umoja wa Mataifa uliongeza muda wa kuhudumu kwa vikosi vya MONUSCO mara kadhaa, huku mapigano yakiendelea katika maeneo yaliyoko kaskazini mwa taifa hilo, mamilioni ya watu wakilazimika kutoroka mapigano. Kufikia mwaka huu wa 2023, idadi ya wanajeshi walioko DRC imefikia hii. Na mapigano ya zaidi ya miaka 25 yameathiri maisha mamilioni ya watu. Uhaba wa chakula, magonjwa kama vile Ebola, kipindupindu, visa vya dhuluma za kijinsia, umaskini zimechangia mahangaiko yanayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini humo. Ila inakisiwa kuwa mapigano hayo yanachochewa na makundi ya waasi yaliyoko nchini humo. Zaidi ya makundi 120 yako nchini humo, haswa katika maeneo ya Ituri na Kivu kaskazini na kusini. Swala lingine linalochangia hali hii ni kuwepo kwa madini yenye thamani kubwa nchini humo, mbali na tamaa ya mataifa ya kigeni ya kutaka kujizolea madini hayo. Ila sasa, kufuatia shinikizo la kutaka MONUSCO kuondoka, Baraza la Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha mpango wa kuondoa wanajeshi hao kwa awamu na mwaka 2020 kuanzia Disemba mwaka 2024. Marekani ikipinga wazo hilo na kusema bado hali hajatulia nchini DRC. Ila pingamizi dhidi ya kuwepo kwa wanajeshi hao imezidi, watu 48 wakiuawa katika makabiliano yaliyozuka kwenye maandamano ya kupinga kuwepo kwa wanajeshi hao nchini humo. Na sasa Rais Tshisekedi akitangaza katika mkutano wa UNGA kwamba wanajeshi hao waondoke kuanzia Disemba mwaka huu. Siku chache baadaye rais huyo akitangaza nia yake ya kutetea kiti chake katika uchaguzi utakaofanyika mwezi huu wa Disemba mwaka huu. Na tumekuwa tukizungumzia masuala ya DRC, hebu sasa tuwasikize wananchi wa taifa hilo wanasema nini kuhusu swala hili nzima.
Tie hatutaki, tunataka amani katika nchi yetu ya Kongo. Tunahitaji pia amani. Badui wale wenye mko nasema ni wakutusaidia, tunapenda mubarudishe kwao, si tubakie sie na amani. Juu sino vile tutaendelea tu kufatu grève na tutaendelea tu kupigana nao juu habataki amani mwi nchi yetu ya Kongo.
Leo raia imeshimama inasema kama inapinga EAC na MONUSCO. Hii mandat yote Tshisekedi kwenda signer kule Bujumbura, shie hatupendi troupe ya EAC iongezeke hapa. Tunapenda hii troupe zote ziko hapa zote zitoke zirudie kwao, kwa sababu magombano yetu ya huku inatuhusu sisi Wakongomani.
Wa kwanza ambaye amehusika na mauaji ya watu ni MONUSCO. Wamepigwa masasi katika pango zao na wengine hata kuna uwezekano wao wakingali katika pango hizo hata mpaka sasa ambao wameuliwa. Hata ukiona picha zimoja zinaonyesha kijana mwenye amepigwa masasi juu ya nyumba ya pango ya MONUSCO. Hakukuwa hapo askari ambaye alipiga masasi. Waandamanaji hawa wakati wameanza hapa mjini Goma wamekuwa wote bila silaha, walikuwa waandamanaji tu wa raia wa kawaida. Na sasa hatuoni namna gani jeshi ambalo limeshindwa kupiganisha makundi yenye kumiliki silaha haraka mbio limeweza kuwapiga waandamanaji wa raia ambao hawana silaha yoyote.
Mimi sifikiri kama wanaweza ondoka. Hawawezi ondoka kwa sababu na kwa saizi tuko tunasema watu walidai kwamba walishaondoka, hawajaondoka, wangali hapa. Tuko tunaona ndege zao ziko zinazunguruka angani, wangali hapa, wanaweza tu jideplacer soit fasi fulani, wanaika fasi fulani, hawawezi ondoka. Inabidi gouvernement ndio kamate hiyo decision ya kuambia muondoke, na hapo wataondoka, sababu wao ndio waliwaita.
Ni wananchi wa Kongo wakitoa maoni yao kuhusiana na hali Ya mambo yanavyoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nije kwako Jason Stearns ukiwa Vancouver, Canada, kwa namna ambavyo umefuatilia historia ya Umoja wa Mataifa ambavyo umeelezwa pale na Jamila, lakini vile vile kwa wasikia wananchi wa DRC wenyewe wakisema kwao cha kwanza ni amani na si lingine. Sasa hali hii itashuhudiwa hivi mpaka lini, ukitegemea kwamba Felix Tshisekedi anataka kurejea kwenye kiti chake?
Nafikiri si jambo mbaya ujumbe huu uondoke. Hivi ulivyosikia wananchi wa Kongo wanasema wengi wamechoka na MONUSCO. Lakini ya muhimu nafikiri ni kukue mpango wa mpito na mchakato wa kisiasa. Ningependa kurudia kwa jambo ambalo uchunguzi profesa nafikiri mwingine alisema, kuna shida haswa kati ya nchi ya Kongo na wajirani wake. Hata sasa hivi tukisema udhaifu ya nchi ya Kongo inafanya nchi ya jirani kama Rwanda kwa mfano wavamie hii Kongo kwa usalama yao, lakini pia kwa kufaidika ya madini na utajiri ya Kongo. Kwa hiyo kuna shida kubwa ya kisiasa. Sasa MONUSCO ikiondoka, inabidi kukue mchakato ya kisiasa ndani ya Kongo, kati ya serikali ya Kongo na waasi na hao vikundi vingine, lakini pia kati ya region ya East African Community na haswa kati ya Kongo, Rwanda na Uganda. Bila ile mchakato ya kisiasa sifikiri kama kungekuwa kuna nafasi ya kuwa amani huko mashariki mwa Kongo.
Dr. Githua, ukiwa Citizen, hatua nyingi zimechukuliwa sana. Wamekuwepo SADC, wameingia mle, wamepambana na hawa waasi, wakakimbilia Uganda, wakarudi. Juhudi nyingi zimechukuliwa za kidiplomasia, wamekuja Nairobi hapo, wameketi, wamezungumza, wamekwenda Rwanda, wamekwenda Bujumbura, wamekwenda Angola. Blinken amechukua ndege, ametoka Marekani, amekuja huko. Macron, rais wa Ufaransa, wote juhudi zimechukuliwa, bado hatuoni tofauti. Githua, watapigana hadi lini hapa DRC?
Yeah. Asante kwa swali lako. Hivi vita vitaendelea kwa sababu ya yale madini ambayo yuko kule Kongo. Ni vizuri tuambiane ukweli ya kwamba mataifa mengi kule nje yana haja kubwa na yale madini, na yatatoa mzozo wowote ama yatatoa fujo yoyote ama vurugu yoyote kupitia hata yale vile vikundi vya waasi kule, ili kusiwe na amani na waweze kuchukua ile mali kule. Kwa hivyo kwa maoni yangu ninasema njia ya kusaidia Kongo, kama ni kutoa maoni yangu, njia ya kusaidia Kongo ni kitu cha kwanza, MONUSCO kwanza wasiambiwe waondoke, wao sio shida. Ni Kongo, serikali ya Kongo yenyewe iweke mikakati iweze kutumia yale madini, kwa sababu kuna pesa fulani taifa la Kongo na serikali ya Kongo huwa inapata kila mwaka. Ianze kutumia hizo fedha kujenga maisha ya Kongo, ijenge jeshi upande wa kule DRC, upande wa mashariki kule Kivu, Ituri, hizo eneo zote. Serikali yenyewe ianze kuonesha wananchi kuwa inaweza kuchukua usukani yenyewe, kwa maana MONUSCO wakiondoka tayari ukisikiza Wanakongo wakiongea wanaingiwa na hofu, kwa maana hawajui usalama wao utaenda namna gani, na bila usalama hakuna maendeleo. Kwa hivyo lazima tuzingatie hili swala la usalama kwanza, tusilipuuze. Kwanza usalama uingie katika Kongo, na usalama kuingia kwenye Kongo ni mataifa ya dunia kusaidia Kongo yajenge jeshi ambayo itachukua ile eneo iweze kukinga raia wake, alafu sasa maendeleo yataanza kuingia. Hayo ndio maoni yangu katika kujaribu kutatua huu mzozo ulio kule Kongo.
Dr. Githua, asante sana. Na swali langu kwa Bwana Mlangi kule Tanzania. Je, nafasi ya viongozi wetu wa Afrika Mashariki ni ipi katika swala hili zima la kutafuta suluhu nchini DRC? Tunazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda. Wanaweza kujihusisha vipi zaidi? Tusisahau masuala yanayohusu waasi yako pale, lakini nafasi ya viongozi hawa haswa ni ipi katika suluhisho?
Tokea mwaka 97 Kongo yanasababishwa na Rwanda na Burundi, kwa maana wao mara nyingi wamekuwa wanasababisha kukosekana kwa amani, na hata ukiangalia vita ile ya Kongo ya kwanza ilikuwa ni baina ya Rwanda, Uganda wakisaidiana na Laurent Kabila katika kumtoa Mobutu Sese Seko. Sasa kazi kubwa ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Ni kutumia yale mamlaka yao ya ushawishi lakini ya kikanda kuhakikisha kwanza amani ya Kongo itapatikana, kama tu Rwanda na Uganda watakubali kwamba Kongo ni taifa ambalo lina mamlaka kamili na ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo amani ya kwanza inabidi ipatikane kutoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na lazima wakubali kwamba ikikosekana amani, kwa maana kama Rwanda na Uganda hawataiacha Kongo peke yake, maana yake ni kwamba ile domino effect, yani madhara ya kiusalama yatakayosababishwa na Kongo yataathiri mpaka Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini yataathiri SADC, lakini itakuwa ni kimbilio tena la makundi ya msituni kama UNITA. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wasiwaonee aibu wenzao, wakae nao chini wawaambie kwamba wao wanatakiwa wawe ni sehemu ya kwanza ya amani, vinginevyo hatutapata suluhu katika huu mzozo.
Naam, ni wazi kwamba Jamila na Kenneth, kinachohitajika hasa baada ya MONUSCO kuondoka na majeshi mengine Afrika Mashariki ni utashi wa kisiasa wa viongozi wa Afrika Mashariki, haliepukiki.
Ndiyo, na unapowasikiliza wanakwambia silaha tumetafuta, tupo tayari. Wametafuta mawaziri wa ulinzi, wamenunua, zimejaa. Waasi wanasema tuko tayari kujilinda. Sasa Jamila, unaweza kadiria matokeo yake kama hawa wanajeshi wanaondoka pasipokuwa na mtu wa nje kuketi katikati yao.
Kweli kabisa Kenneth, kwa sababu wasiwasi ni kuwa kuna baadhi ya wale wanasema wasiondoke hawa wanajeshi. Tumewasikiza pia wadadisi wetu wakisema bado muda haujafika kwa wao kuondoka, sababu taifa bado haiko thabiti. Kilichosalia sasa ni kuangalia tu hatua zitakazochukuliwa, ila ombi letu ni liwe kwa manufaa ya wananchi wa taifa hilo. Kenneth.
Haya, niwashukuru wachambuzi wetu Jason Stearns ukiwa hapo Vancouver, Canada. Nikushukuru Dr. Mlangi ukiwa hapo Azam TV Tanzania na Dr. Edgar Githua ukiwa Citizen TV. Waendeshaji wako wa kipindi amekuwa Jamila Mohammed ukiwa Citizen TV, Ivona Kamuntu ukiwa Azam TV. Mimi naitwa Kennes Bwire nikiwa hapa Washington DC, na kwa niaba ya wote wakiwemo wapiga picha, asante kwa kutazama jarida la wikendi. Uwe na wikendi tulivu. Hili ni jarida la wikendi.